Kama ulidhani ulikuwa umekwisha kuona vitu vyote duniani, nakupa pole sana. Kaa chini, tulia nikupe jingine hili. Huko katika taifa la Ghana kuna video ambayo inaendelea kusambaa katika mitandao ya kijamii ikimuonesha bwana mmoja aliyefariki dunia akiwa kwenye jeneza ambalo limeundwa kwa muonekano wa chupa ya bia. Ingawa jina la mtu huyo ambaye amepoteza maisha halijafahamika mara moja, inadaiwa kuwa mtu huyo alikuwa akipendelea sana kunywa pombe, bia katika kipindi cha uhai wake, na hivyo marafiki na jamaa zake katika kile ambacho wanadai wao kuwa ni kumuenzi na kumuaga kwa heshima, wameamua kumtengenezea jeneza lenye mfanano na kile ambacho alipenda kukinywa enzi za uhai wake. Katika video hiyo wanaonekana vijana wa kiume takriban 7 ambao wamevalia sare rasmi ambazo zimeandaliwa kwa ajili ya maziko hayo, wakiwa wamebeba jeneza hilo huku wakicheza wakielekea katika eneo ambako mazishi yanafanyika. Jeneza hilo linaelezwa kuundwa kwa aina ya bia moja maarufu katika taifa la Ghana. Hata hivyo, katika taifa la Ghana kumeripotiwa kuwa si jambo la kushangaza sana kutokana na wengi kuzikwa katika mitindo mbalimbali ya majeneza kulingana tu na kile ambacho hao waliotangulia walikuwa wanapendelea ama kile ambacho walikuwa wanajishughulisha nacho. Natamani kufahamu kwa upande wako ni mtindo gani wa aina ya jeneza ungependa litengenezwe kwa ajili yako pale ambapo wewe utakapokuwa haupo katika dunia. Maanake tayari tumeona hilo limetengenezwa kwa ajili ya huyo bwana ambaye alikuwa akipenda sana kunywa bia. Hiyo nakuachia wewe, lakini unaweza kutuachia komenti yako hapo chini, sisi itatufikia, tutaisoma. Kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu ya Simulizi na Sauti, fanya hivyo na kisha bonyeza alama kengele ambayo itakusaidia kukujuza kadri tunavyozidi kuwa tunakuletea taarifa mbalimbali ambazo tunaziandaa muda wote kwa ajili yako wewe hapo. Usisahau pia kupita kule katika blog yetu ya SNS kwa kusearch tu www.sns.co.tz. Huko pia utapata habari mbalimbali ambazo tunaziandaa kwa ajili yako wewe tu. Mimi naitwa Harith Jaha.